Leo bwana mtazamaji wa Nditi Online TV, nakuletea kitu kinaitwa top 10 au 10 bora nchi ambazo zinaongoza kwa kuunda silaha za sumu nuclear, zile ambazo zinafanya kitu cha mass destruction, yani zinaweza kufanya maangamizi ya ajabu sana ambayo usiombe ikaja kutokea kirahisi rahisi. Vita nuclear ni vita mbaya, kwa hiyo kuna nchi zile zimevunja rekodi ya kumiliki hivi vitu. Na kuja top 10 tu, nyingine sijajua, lakini top 10 miamba waliokamata. Namba 10 wako Irani bwana. Irani hao bwana walikuwa wanatajwa kwamba ni mabingwa kumiliki nyuklia, lakini wao bwana wana mgogoro sana Marekani, wamekuwa wakivutana. Marekani imemuona Irani kama sio ni mfano mbaya wa kuigwa, asiyefaa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu waliingia mkataba mapema kabisa. Jamaa aliomba kibali nini, akaruhusiwa kutengeneza, lakini kwa ajili ya kutengeneza nini? Umeme, yani nyuklia kuzalisha umeme. Ilikuwa ndio hivyo, lakini Irani akageuka au akakataa makubaliano kinyume na sheria. Wa Marekani wakashangaa, jamaa naye kaingia maabara anaunda za sumu za kupigana. Sasa ikawa kinyume na yale makubaliano. Marekani akajuta kwa nini aliingia mkataba na huyu bwana. Lakini pia akuishia hapo, hata ile idadi aliyopangiwa akawa amezidisha maradufu ya vile ambavyo walikubaliana. Kwa hiyo Marekani akaona njia sahihi ni kumwekea vikwazo vya uchumi ili akose fedha za kurutubisha mradi huo wa silaha za nyuklia. Hiyo ndio maana Marekani na Irani hawaelewani kwenye eneo la nyuklia. Namba 9 wako Israel. Israeli bwana anashika nafasi ya 9. Hawa jamaa wanasemekana walishaanza hii michakato miaka ya nyuma sana kabla ya vita kuu ya kwanza vya dunia, vya pili, no, vya pili vya dunia walikuwa tayari jamaa washaanza michakato hii hapa sana tu. Lakini baada ya uhuru au kuundwa kwa taifa la Israel, kuna mtu mmoja anaitwa Mordecai Vanunu. Mordecai Vanunu bana, yeye alikuwa tayari ameshasoma kile chuo cha Shimon Peres Negev Nuclear Research Center. Huyu bwana miaka ya baadaye, baada ya Israeli kuwa taifa kamili, aliweza kutoa siri au alikuwa anavujisha teknolojia ya nyuklia kwa mataifa ambayo yalikuwa ni adui wa Israeli. Kwa hiyo akakamatwa na yeye akashtakiwa jela kwa miaka 14, bwana Mordecai Vanunu. Namba 8 wanasema Korea ya Kaskazini. Huyu jamaa bwana, tatizo ni kwamba haijulikani mpaka sasa hivi ana vinu vingapi. Yaani hamna anayefahamu jamaa ana vinu vingapi. Ni siri, lakini anavyo. Huyo tu anavyo. Lakini ni vingapi ndio haijulikani. Anarusha bila utaratibu na amesema ni kwa ajili ya vita au mkongoto. Mtu atakayemgusa atamrushia. Haijulikani nani anampa hicho kiburi au teknolojia akatoa wapi. Hiyo nafasi ya 8. Nafasi ya 7 unasema India. India bwana wanamiliki, lakini inasemekana kinachochochea sana mgogoro mpaka India akomae na hii biashara ni mgogoro wake na Pakistani. Umekuwa ni mkubwa. Lakini japokuwa anasema hapakuwa kuwa na tishio la vita vya nyuklia kati ya Pakistani na India. Kwa hiyo India akarekebisha hivi vitu akiwa anajihami dhidi ya Pakistani inavyosemekana. Kwa hiyo India ametajwa kwamba ni mmoja ya watu ambao wanarutubisha nyuklia. Nafasi ya 6 wako Pakistan. Pakistani bwana, hawa jamaa toka alipodai uhuru mpaka sasa hivi inasemekana ni muda mrefu sana ameanza hii biashara kwa siri kubwa bila mtu kujua, lakini mpaka sasa hivi wanasemekana mpiga hatua sana kwenye biashara ya nyuklia. Nafasi ya 5 bwana wanasema Britain au Uingereza. Waingereza bwana wanarutubisha nyuklia toka mwaka 1950, wana hivi vitu. Lakini waziri mkuu Theresa May mwaka ambaye amepita sio muda mrefu sana alishatoa maelezo fulani kwamba hii hapa nyuklia ni kwa ajili ya mtu yeyote atakayesumbua Uingereza. Kwa hiyo watalipizia kisasi mtu atakayewasumbua. Kauli ambayo ilimpelekea matatani na hatimaye kupoteza madaraka. Mmoja tu walidili naye sana kwamba ana maana gani kuzungumzia mambo ya nyuklia hadharani hivyo. Namba 4 wako China. China bwana ametajwa kwamba anazalisha hii kitu, lakini ukiangalia amekuwa akituhumiwa vingi, vingi sana kwamba huenda anarutubisha, lakini ukaribu wake na hawa wanaitwa Warusi pia umepelekea yeye aweze kupata morali ya kuchangia ya kutengeneza hizo nyuklia. Lakini ukiangalia alishakuonya pia China kama mimi nitaendelea kusumbuliwa pia naweza nikawa ni mmoja wa watu ambao naweza nikatumia kirahisi sana hii nyuklia kama nitasumbuliwa. Ameshakiri hivyo. Namba 3 kwa Ufaransa. Ufaransa bado na vinu vya nyuklia, lakini hata zile meli zao za baharini za doria zinakuwa zikijionyesha hadharani, zinabeba mabomu ya nyuklia hadharani kwamba wanabeba na wana uwezo wa kuyatumia. Meli za doria wanazo nyingi sana kule bahari ya Atlantic wameweka pale. Toka mwaka 2006 wame maintain sana uwepo wa silaha za nyuklia. Wamesema wao hasa dhidi ya ugaidi. Gaidi atakayewagusa atamrushia nyuklia, lakini bado watu wanapiga hivyo hivyo, hawaogopi hiyo nyuklia. Nafasi ya pili Wanasema wa Marekani. Marekani ana virusi chini ya 13,000 vya nyuklia vingi sana wanavirutubisha. Lakini ukiangalia hata Donald Trump alishawahi kutaja kwamba yeye ana silaha nyingi sana za nyuklia ambazo anakaa na remote muda wote. Sitaki masiara kwenye nyuklia. Ameshafanya Donald Trump ashakujitamba sana habari ya nyuklia kwamba anashika nafasi ya pili taifa lake kwa nyuklia duniani. Nafasi ya kwanza wanasema Warusi au Russia. Hawa jamaa ni noma. Lakini inasemekana hawa ukaribu wao na China pia wanatokana na nyuklia. Yaani wao wana urafiki wa nyuklia, mara moja imekuwa hivyo. Lakini mara nyingi sana Urusi amesema hana ushirikiano wa kijeshi na China. Lakini ikitokea atachokozwa na upande wa Marekani, na Marekani akionekana anazidi kumchokonoa yeye, yeye atakachokifanya ataweka urafiki rasmi wa kijeshi na nyuklia, kitu ambacho na China, kitu ambacho Marekani anakihofia sana ni ukaribu wa Urusi na China kama wataamua kuwa pamoja, kwa sababu Marekani anaamini Mrusi ni mtu mwenye maarifa makubwa sana ya kivita. Sasa maarifa aliyokuwa nayo yakienda kwa upande wa China ambao kwa idadi yao kubwa ni kubwa sana ya watu, itamletea shida. Lakini Urusi ametishia mara nyingi, mimi ninaweza kutumia popote. Bwana, tukutane wakati ujao. Majina yangu ni Silas Faustini Nditi.